Na barabara kabisa, mambo safi kabisa, mambo inaendelea kuwa sawa zaidi, na tuko hapa katika jengo la KICC, na niko upande wangu wa kulia nimelindwa, upande wa kushoto pia nimelindwa sawa sawa kabisa. Tungependa kusikiza mawili matatu kutoka kwa wenzetu hapa ambao naona wamebeba tuzo, kumaanisha kwamba leo imekuwa siku ya utuzo na wamepata kitu ambacho ni kizuri sana. Bali ndugu yangu, unaitwa nani?
Mzuri sana. Naitwa George Kimeu na nashukuru kwa kuwa hapa na asanteni pia kwenu kwa kuweza kufika hapa. Mimi ni mwimbaji wa kwaya ya kanisa ya Nairobi East Chorale ambao tumetuzwa leo kuwa kwaya bora zaidi. Ndio.
Kwa hivyo tuzo mmepata, mlikuwa mnatumia mbinu gani ili mkaweza kuibuka washindi?
Wakati tulipata nafasi ya kuwa kwa hili tuliweza kujulisha watu na wakatusaidia tukaweza kufika mahali tumefika leo.
Sasa hii ni aina gani, material gani ambayo imetengenezwa na hiyo tuzo ambayo uko nayo?
Material sijui jamani, labda ndugu yangu anaweza sema.
Kile ambacho mtaenda kufanyia hili basi itakuwa ni kazi gani? Kuweka kama maua ama kuna dhamana fulani?
Hili kwanza limetupea motisha na tutaweza kufanya kazi zaidi kama kwaya ya kanisa, na hii ni mali ya kanisa, kwa hivyo litaenda kukaa kwa kanisa. Ndio.
Na mwache tupate pia mawili matatu kutoka kwa ndugu Yesu hapa pia. Habari ndugu yangu.
Nzuri sana.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Samuel Ogutu, mmojawapo wa wanakwaya wa Nairobi East Chorale. Ndio.
Juhudi gani mlizofanya mkaweza kupata tuzo hili?
Juhudi hatukufanya vile. Tuzo hili limekuja kwa sababu ya wale ambao wanatupenda kule. Kwa sababu sisi kwenyewe hatuwezi sema tumepata tuzo kwa nguvu zetu. Ni watu ambao wametuvutia wakiwa pale nyumbani, wametuona wakatuvutia ili wakatupata tuzo. Tunashukuru hii tuzo inaenda kwa kwenyu nyinyi ambao mmetuvutia na tunashukuru sana.
Jina la kwaya ama ni kikundi gani ambacho kimetuzwa?
Nairobi East Chorale. Nairobi East Chorale iko sehemu za Donholm hapa Nairobi, na ni kwaya la kanisa la Nairobi East Seventh Day Adventist Church. Ndio.
Nimeona mko na cheti ambacho umeonyesha huko waone vizuri cheti.
Ndio.
Mmepata cheti. Hii cheti mtakuwa mnafanya nini?
Hii cheti kwanza ni motisha ya kwamba tumefanya, ni kazi nzuri tunafanya, ambapo imeonekana hata pale nje kwa watu ambao wanatumia, wana consume content yetu, ya kwamba ndio tumepata cheti ya kuonyesha kwamba kazi ni nzuri tunafanya. Na hii pia inaenda kwa wanakwaya ambao tunaimba nao, ya kuwapatia motisha kwamba ndio tunafanya kazi nzuri na jina la Bwana lapata sifa. Na hii pia tunapelekea kwa walimu wetu ambao wako pale nje, wazidi kuwa na motisha na kuwa motivated kufanya more. Ndio.
Tunashukuru sana. Asanteni sana.
Asante.